Binadamu wote anafanya makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Siwezi kumlaumu kwa makosa aliyofanya. Yaani Che Malone anatuokoa sehemu ngapi sisi?
Mara ya tano hii anafanya.
Sawa, anafanya ni binadamu. Yule binadamu si hatuwezi kumhukumu kwa makosa haya ya kawaida tu. Haya makosa ya kawaida mchezaji wote. Kuna wachezaji hadi wanajifunga, kina Kijini wanajifunga. Huwezi kumlaumu mchezaji. Alafu sisi Simba, yaani mpira wote tushauacha huo shamba. Simba inacheza modern football. Modern football unaelewa maana yake? Expansion. Yaani tunapiga zile total station and RTK formula basi. Yaani Simba hatutumii nguvu kubwa kwenye mpira. Soft in football, soft. Kuna hard football and soft football. Mpira tutumika kuleta sisi. Sisi vidole vyetu vifupi jamani, havijavunjika sisi. Sisi hatutumika kuleta. Leo tunatarajia saa 4 sasa ndio inaanza sasa ule muda wa hivi ule. Hapa tukienda hapa kifungwa hapa, tukifungwa tunarudi huku. Na wakipigwa tu, narudia hii kauli jamani. Kama watu hawafahamu kitu. Kama hiki kitu Yanga hafahamu. Kama Simba kule alivyofutu kafuzu kule ugenini. Ndio mara ya kwanza Yanga anaandika historia kutolewa akiwa wapi? Ugenini. Kwa sababu akipigwa tu no choice. Narudia, Yanga akipigwa kule ugenini no choice.
Imelala.
Mechi yao wakijapa inakuwa ni bonanza. Kwa hiyo nawaza kina Godi Yanga wataenda. Yaani nafikiria wataenda taifa. Kwa sababu wakishapigwa kule huko hata shida goli 100 haendi.
Kwa nini usiende na ni timu yao hiyo?
Ndio najiuliza nikitokea Yanga leo kapigwa kule, katoka. Si lazima acheze. Hadi kama watahamasisha nini? Wakaangalie nini labda? Video waende kuangalia nini pale?
Wanasema ikifungwa ikishinda ya kwao.
Nisikilize. Sisi ndio baba wa mpira. Hata wewe nikija kukuuliza swali hapa ndugu mwandishi, kati ya Simba na Yanga mpaka sasa hivi, nikuulize tu swali la kawaida, tukiacha unafiki, tuachane unafiki. Timu bora timu gani? Mpaka dakika hii tunaongea, sekunde hii hapa au kitambo half time.
Timu bora kwenye nini Mandala?
Timu bora mpaka sasa hivi kutoka Tanzania bara mpaka sasa hivi tulipofikia. Kwa sababu mechi ikiisha kuna mchezaji bora wa mechi, si ndio? Kuna mchezaji bora wa mwezi, pia kuna timu bora wa muda huo tuliofikia mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi Simba ndio anaongoza ligi. Mpaka sasa hivi michuano ya CAF Simba na pointi 10 kashafuzu. Wote muhitaji bora Yanga. Wote kwa unaujua mpira.
Simba ni bora kwenye kombe la shirikisho.
Bora sio shirikisho. Simba ni timu bora mpaka dakika hii. Sio shirikisho ndio timu bora, timu ambayo inacheza kwa mipango.
Kamwe alisema bwana, mtamaliza na pointi 9, mtafuzu kwenda robo finali, mtaoga na mjini ya mwende. Sasa mmefikisha pointi 10, unamwambia nini?
Kamwe bwana, mimi namwambia kila siku ule mpira hajui. Mimi kama mimi ndio ugomvi wangu mimi na yeye. Yule mpira kauingilia tu katikati, mpira hujui. Ili ukiujua mpira wa Tanzania lazima kwanza unatakiwa Simba uiheshimu, uirespect, uipe heshima yake. Simba ni timu inatakiwa iheshimiwe, ndio maana Simba ikishinda nchi inafurahi nchi nzima. Chunguzeni kwa kitu waandishi, Simba ikishinda nchi yote inafurahi, nchi yote inafurahi, nchi ina amani. Yaani nchi yote inakuwa na amani. Simba ndio timu pekee inaleta furaha ukweli kwenye nchi. Simba ikinapocheza michuano ya CAF hamna mtu wote ana mashaka na Simba. Hata nyinyi waandishi mnakuwa hamna mashaka, mnajua Simba anaenda robo. Ila kuna timu zinaenda kwa mashaka mashaka. Yaani wanaenda kwa shida shida. Leo utaona. Sisi tupo hapa tunaangalia yote mpira. Tukitoka hapa tuondoke, tunaangalia yote mpira. Tutakuja tutaongea si mengine hapa. Simba inatumia mifumo. Kuna kitu Yanga anakiongea sana kitu hiki. Naomba niwaeleweshe. Mwana Yanga anakuambia eti oh, hiyo shirikisho, wanadharau shirikisho. Sawa, hii shirikisho la kubali kombe dogo. Nisimame mimi na shabiki wa Yanga tutambiane. Yanga mimi ananitambia nini? Kama sio kombe la shirikisho.
Sasa mnatambiana vipi wakati upo shirikisho upo klabu bingwa?
Yes, anasema hili kombe dogo la shirikisho. Tukae tusimame hapa tubato utambe ili nione mimi na wewe umenizidi wapi. Mimi naweza nikamwambia nimecheza klabu bingwa nusu finali. Yanga mimi ananiambia nini? Sasa ataniambia kacheza shirikisho finali. Wewe unalisemaje kombe ambalo limekupa heshima? Kombe hili la shirikisho Yanga ndio likapewa heshima na ili kombe limekacheza nusu finali. Na ndio sababu ndio pointi kubwa namtambia Simba. Nimecheza finali. Alafu nasemaje kombe dogo? Anatakiwa Yanga aliheshimu ili kombe. Na hii laana kulisema ili kombe ndio itamtafuta atakuwa endi kokote. Laana ya kusema ulipotoka. Yaani siku zote usipadharau sehemu kulipokutoa. Kwa hiyo hii laana Yanga itamtafuta na ndio maana msimu hatoenda robo. Nakwambia laana kulidharau kombe la shirikisho Yanga haendi robo.
Kwa hiyo kombe la shirikisho ni kama klabu bingwa tu yani.
Yaani kombe la shirikisho ni kombe la kafu kama unavyoona la klabu bingwa, na ndio maana hata hapo unaona logo yake. Kombe la nini? La kafu. Unapolidharau unapata laana. Kwa hiyo Yanga amepata laana kwa ajili ya kudharau ile kombe na hawaendi. Laana imewapata.
Mandala, Leonel Ateba Mbida amekuwa akisemwa isivyo kutokana na kuto kufunga, na hata tumeona kipindi cha kwanza kwenye mchezo maneno yalikuwa mengi kwake kwamba nini, lakini goli lake limekuwa muhimu sana kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, limewapeleka hatua ya robo fainali. Una kipi cha kuambia na Simba?
Ateba ujue kuna kitu lazima tukijue. Mimi gasi naongea kitu. Mastreka wamebadilika jamani, yaani striker acheze unavyotaka wewe. Striker anacheza kutokana na mifumo ya timu sasa hivi inavyoenda. Sasa hivi striker hatumiki kwa kufunga tu. Striker vile anatumika kama beki anaokabia juu, si ndio? Striker anatumika kama kutengeneza nafasi. Pia striker anatumika kubalance timu. Kwa hiyo striker afanye kama unavyotaka wewe. Ila striker anaweza kuja kufanya maamuzi magumu yakakusaidia wewe. Ulitegemea Ateba atafunga goli pale. Lile goli lile umeliona alivyolifunga. Limetokea huku kwenye V, huku nyuma kabisa uwani kwenye chaki. Chaki kwenye chaki ndio lipotokea. Kwa hiyo striker unamsema kana kuja anakuja anafanya nini? Anakuja kukunyanyua na kukupa kimasomaso. Haya, umtukani Ateba leo ndio kasababisha sisi tuende robo mapema. Tunakuja kucheza bonanza pale Taifa. Yaani Simba ndo mara ya kwanza tunakuja kucheza mechi ya mwisho tunakunywa juisi. Ahmed Ally alisema juzi mechi ya mwisho anacheza yeye, anacheza Mangungu na anacheza mechi ya mwisho kwa Mkapa.
Ushindi wa leo unawapa hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wa mwisho Benjamin Mkapa?
Ndio maana nimesemaje, ushindi wa leo unatufanya mechi ya mwisho Mangungu atacheza namba 9, Ahmed Ally atacheza beki namba 4, mimi mwenyewe nitacheza 5, mimi nitacheza pale winga pembeni 11 nitacheza mimi.
Amesema atacheza namba 5 Bukoba.
Wewe mwenyewe mimi sio sababu mimi naanza.
Wewe utakuwa sababu sasa Mandala. Namba 11 Zubeda, Zubeda.
Mechi ya mwisho mimi naanza. Mimi naanza nacheza pembeni namba 7 huku winga. Nani na winga tishio.
Namba 7 ya tajiri hiyo.
Tajiri nitambadilisha cheza 11. Yaani mechi ya mwisho kwa kuonyesha dharau na tunashinda. Tunacheza sisi na tunashinda.
Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni. Hii ndio Simba ya robo finali.
Haya, mkubwa kaja huyo.
Nawaambia Simba ije kumisi hata siku moja kwenda robo finali. Yaani ni sawa sawa na mgonjwa na uji. Yaani yote hicho furahi kwamba maelekezo ya mchungaji kwamba mchungaji akiwa Simba Sports Club from Tanzania ni lazima iende robo finali. Safari hii robo finali sio swala ni swala la lazima. Utake usitake, ndio maana ubaya ubwela. Utafungwa utaki, utataka utaki. Hii unalazimishwa. Leo goli singepatikana hapo tungepiga dakika mpaka 140 mpaka goli liingie. Ndio maana halisi ya ubaya ubwela.
Mchungaji.
Hii ndio Simba Sports Club nawaambia. Hii ndio Simba ambayo ina mchungaji. Lazima.
Amen.
Wewe ambaye ni Alfa na Omega, wewe ambaye ni mwanzo na mwisho, nikikuomba kila siku uje kuniangusha.
Amina. Amina. Amina.
Mungu unasema asante kwa Simba kwenda robo finali.
Amina. Amina.
Tutaenda kuipokea Simba Sports Club kwa furaha na vifijo.
Amina. Amina. Amina.
Mungu uliumba mbingu na nchi, nakushukuru sana, maana maono yangu ya siku zote yanafanikiwa.
Amina. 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 Amina.
Mungu ibariki Simba, Mungu abariki wachezaji, Mungu abariki watu wote wapenzi wa Simba Sports Club, washabiki wa Simba Sports Club, waandishi wa habari ambao wanaisupport Simba.
Amina. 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 Amina.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Mchungaji, ongea hapo kwenye
Shinda katika jina la Yesu.
Amina.
maono ya kichungaji. Baadaye kuna mechi vipi?
Mimi kama kawaida, mimi nilichoahidi ni Simba kwenda robo finali.
Basi.
Kazi niliyotumwa nimeimaliza.
Basi.
Sasa hivi ninachoshukuru, nataka Simba achukue ubingwa wa kombe la shirikisho, niachane kabisa na mambo ya mpira. Ndio kazi niliyotumwa kwamba Simba akichukua kombe la shirikisho na achane pamoja na kombe la ligi. Kwa hiyo nimepewa majukumu haya mawili. Nikishamaliza naachana mambo ya mpira kabisa. Na hama kabisa.
Katumwa na Mungu.
Sitaki tena mambo ya mpira.
Yaani katumwa na Mungu.
Nitastiki kwenye mambo yangu ya dini. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nina jukumu kubwa. Uone ninavyozidi kukonda. Nakonda kwa sababu kila siku nafunga. Mechi ya leo nimefuturu maji sasa hivi. Ndio nafuturu maji sasa hivi hapa.
Mafuturu. Haya hapa.
Sione nilivyokwisha. Sasa hivi nafuturu maji kwa sababu ya Simba.
Umeona bana?
Simba mpaka naenda finali nitakuwa nimebaki kijiti yani. Mimi sasa hivi ni muda wa maombi mwanzo mwisho.
Mchungaji atakusaidia kufunga.
Wana Simba kokote walipo, hii ndio Simba yao yenye mchungaji ambao haitafeli hata siku moja. Najua tu tunazungukwa na watu ambao ni wabaya, hawataki Simba mambo yetu mazuri.
Maombi tu.
Lakini kwa safari hii Simba yenye mchungaji, utataka utaki, mpaka Simba anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Finali itakuwa Simba pamoja na Zamalek.